Wako mito, milima, mabonde na wanyama wote uliofanya ni kazi ya mikono yako. Maajabu ni kwamba hata ndege wa angani wanakula, lakini hawapandi, wanakula lakini hawalimi. Mbona hata sisi wanadamu tunavyoishi, umetupa miliki ya dunia tuitawale na lugha mbalimbali ili tupatane, makabila mbalimbali ili tuwasiliane. Kwani Mungu wewe utabaki kuwa mkuu, utabaki kuwa juu, hakuna zaidi yako. Ngoja mimi nikuite Mheshimiwa, ngoja mimi nikuite Mheshimiwa tu, ai ai, Mheshimiwa Yesu, upo juu, Mheshimiwa tu, upo juu, Mheshimiwa Yesu, uinuliwe sana, Mheshimiwa tu, uheshimiwe Baba, Mheshimiwa Yesu, ikiwa na makofi, Mheshimiwa tu, uikiwa na nyimbo, Mheshimiwa Yesu, Mheshimiwa Mheshimiwa tu. Alafu Mungu, jina lako ni msaada wangu, tena Baba, jina lako ni maisha yangu. Nikitaja jina lako shetani anatetemeka, mapepo kuzimu yanakuogopa wewe. Uinuliwe, ubarikiwe, ushukuriwe, we Baba, aiyo, haleluya Bwana. Mheshimiwa Yesu, nakupenda Baba, mheshimiwa tu, nalipenda jina lako, Mheshimiwa Yesu, furahia jina lako, mheshimiwa tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru sana mchungaji kwa jinsi anavyotambua mahitaji ya kila kundi katika kanisa na kuwapa wajibu wao, ni nini, nani afanye nini. Tumeshuhudia akina mama wakiwa wanapewa majukumu yao na kuya kutekeleza, akina baba, na hata leo hii tunashuhudia jinsi vijana wanavyoweza kulishwa na kusimama imara katika imani ili kuwepo na kanisa endelevu. Ushirikishwaji wa vipawa katika kanisa ni jambo ambalo ni la kuenziwa na kuendelezwa. Kujifunza juu ya Kristo ina maana ya kupokea neema yake ambayo ni tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kujifunza habari za Mungu na matendo yake katika maisha yetu, maana yake ni tunaenda kupokea neema yake Kristo ambayo ndiyo tabia yake. Jaribio la unyofu wa moyo halitegemei maneno bali matendo. Ili kuishi katika unyofu wa moyo, si lazima tuangalie maneno au tusikie maneno, lakini yaendane na matendo. Na hii tunaweza kupata kutoka katika Mathayo 7 mstari wa 21. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Yohana 13 mstari wa 17. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Tuendelee kuyashika lakini na kuyatenda yale yote ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuagiza, ili sisi kama ni Wakristo tuishike tabia yake. Vijana wengi wanakabiliwa na maamuzi kufuata mkumbo. Ukiangalia kwa mfano katika Luka 23 mstari wa 18, Wayahudi walisema kwa kupiga kelele, utufungulie Baraba. Utufungulie nani? Baraba. Yale yalikuwa ni maamuzi ya kufuata mkumbo.
Tuendelee kuyashika maneno ya Mungu. Tukiwa na busara tutayaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nao ni uzima. Tunapoamua tu kusimama ndani ya neno la Mungu, ni utajiri na heshima na mamlaka, lakini tukaishia kuambiwa ni uzima. Hivi kuna mtu asiyependa uzima? Hapa alipo, chochote kile kikitokea cha dharura yoyote, sehemu yoyote, kitu cha kwanza mtu anaanza kukimbia. Je, unapochukua tahadhari ya kuyaepuka au kukwepa au kufanya nini, unatafuta nini katika hilo? Uzima. Leo hii kila mmoja atakumbushwa kuwa safari ya mbinguni ni ya mtu mmoja mmoja. Tunakuwa na juhudi katika kufaulu masomo, tunakuwa na juhudi katika kufurahisha wazazi, lakini kwa leo tutakumbushwa kuwa na juhudi katika kumtukuza Mungu katika maisha yetu yote, siku za uhai wetu. Vijana wanakabiliwa na hofu, na changamoto ya vijana ya hofu hii ni kwamba wanaishi katika ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. Sisi ambao ni makansela tunafahamu kijana anaweza kufikia mahali akajiona ni mtu mzima, anajisimamia kwenye maamuzi yake, lakini siku nyingine akajiona ni mtoto mdogo, akaenda kuwakilisha hitaji lake kwa mzazi wake. Siku nyingine mzazi akimwambia fanya hivi, si anajua ni mtoto wake, kijana huyu anakataa kwa sababu anasema mama au baba naye anakana nifatafata wakati mimi sasa hivi ni mtu mzima. Vijana wanaishi katika dunia mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wanaishi katika mambo haya yote, wanakumbana na misukosuko. Bwana Yesu asifiwe. Utajaribiwa kwa lile unalolipenda. Vijana wanakumbwa na mafuriko mengi, wanasema the age of storms and stress. Storms, yani mawimbi, mafuriko, ni kipindi kigumu kweli, lakini ukishapita hicho kipindi ukasimama imara, hayo mawimbi, maporomoko, nini, kasi aina mbalimbali haitakupata kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yake mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Tuendeleeni kuiombea serikali kwa bidii, lakini kutoa ushirikiano kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe ushirikiano kwa kazi njema. Sisi vijana tusiwe sehemu au kisababishi cha maafa, changamoto na huzuni mbalimbali katika taifa na katika familia na katika jamii, na bila kusahau katika wilaya yetu ya Bunda. Mungu awabariki na kuwatunza.
Wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, watoto wako kama ambavyo wanaonekana madhabahuni pako, wanaikabili madhabahu yako kwa unyenyekevu. Nami Mungu ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali cha kusema nao. E Bwana, lihimidiwe jina lako kama Zaburi 66 na ule mstari wa 20. Uhimidiwe wewe Baba usiyeyakataa maombi ya Daudi wala kutuondolea fadhili za kwako. Tunakushukuru kwa kuwa umeiridhia siku hii ikawa kama ambavyo iko, na siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Nami Mungu ninaliadhimisha jina lako takatifu mbele ya madhabahu ye Bwana, nikialika nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako e Bwana, pate kumhudumia kila mmoja, ili Bwana apate kukua akijua upendo wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana. Uanze nasi e Bwana na umalize nasi ratiba ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako tangu sasa na hata milele. Amen, amen, amen. Yeremia 6:16. Bwana asema hivi, simameni kwenye njia kuu, mkaone, mkaulize mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaiendee, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Walisema hatutaki kusikia, hatutaki kuiendea hiyo njia. Walisema hatutaki, walikataa. Anajaribu kumnywesha uji, lakini hataki, anatema. Anajaribu mara ya pili, hataki, anatema. Baadaye anamchafua, alafu anamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Warumi 1:28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa na kufanya yasiyowapasa. Kama walivyokataa. Okay, kama walivyokataa, maanake ndivyo walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Walikuwa na akili, walikuwa na ufahamu, walikuwa na uelewa, wakakataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wakazifuata akili zao zisizofaa. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu, walikuwa wana akili, wakaamua kufuata fahamu zao na akili zao zisizofaa, alafu wakafanya mambo wasioagizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunazungumza na vijana ambao wanasikia na vijana ambao wametoka kwenye desturi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 11 na mstari wa 3. Biblia yangu inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Misingi imeharibika, mwenye haki anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Misingi imeharibika pamoja na haki Mungu alizozikusudia kwa ajili yake, atafanya nini sasa? Binamu amemkimbia na mjomba amemkimbia, lakini okay, kama mjomba yuko na yeye ana watoto wake, aanze wa nani? Na inawezekana wa kwake bado mdogo, lakini wa jirani yake au mdogo wake ni mkubwa, hawezi kumhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Misingi imeharibika. Nataka nikwambie siku ya leo, Zaburi 27 na ule mstari wa 10, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana amenikaribisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Bwana akikukaribisha kwake unashinda na zaidi ya kushinda kwa ajili ya utukufu katika yeye akupaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemo, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika safari au katika mwendo wa safari ya siku moja jangwani, akaendelea, manake akasonga au akaendelea na safari yake mwendo wa siku moja, lakini anapita jangwani. Nasema hivi, sijajua chakula alichokula kama ilikuwa ni wali maharage, alikula uji, ulezi, sijaelewa. Biblia inasema akaendelea, manake alikuwa anatembea. Oh, unaweza ukaendelea Lakini usiwe na uhakika wa safari yako. Kumbuka Mungu alikusudia kumpeleka mwisho wa safari ni kule Horebu penye mlima wa Bwana. Yeye ameendelea siku moja akakaa penye mretemu. Mretemu ni mti unaoota jangwani ambao asili yake una mizizi mirefu inayopenya chini yenye uwezo wa kuabsorb ile baridi na unyevu kusababisha ukue, lakini bado ule mretemu hauna faida sana kwa mhitaji kwa sababu una asili ya mfagio. Kwa hiyo hauna kivuli. Kwa hiyo unaenda juu lakini hauna kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Akaketi mahali pale. Kitendo cha kukaa pale, akaanza kuiambia nafsi yake. Anaiambia nafsi yangu naiombea ife. Nini kinamfanya aiombea ife? Kwa sababu amechoka. Alafu pale kinachofuata ni ndege nuru ndo watakaomla. Yuko jangwani, kumbuka. Ndege nuru watamla. Kwa hiyo anaambia nife tu, ndege nuru wakinidonoa nisije nikawa nasikia maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ghafla anaona kusikia sauti ya malaika wanamsemesha, inuka Elisha, inuka ule Elia, inuka ule nini? Anasema inuka ule, inuka ule. Anageuka pembeni, haoni mtu, ni malaika wa Bwana anasema naye. Anagundua pembeni kuna gudulia la maji, lakini pembeni tena kuna mkate umeokwa kwa makaa. Okay, mkate tafsiri yake ni mwili wa Kristo, lakini gudulia la maji kule ndani kulikuwa na damu ya Yesu. Sema amina. Kwa alipojaribu kula kidogo, kumbe ukiwa na njaa sana ukijaribu ndio unalewa zaidi, ndio akalala kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akalala kabisa kwenye ule mretemu. Bado mretemu hamsaidii, maana hauna hata kivuli. Lakini alipojaribu kula akalala, akasikia vizuri akalala. Maana sasa ndio kifo chake ndio kimekuja. Nini kinamfanya haya yote? Chakula alichokula hakimsapoti kwenda mwisho wa safari. Kwa hiyo jinsi Bwana alivyojaa neema, alivyojaa huruma. Umejaa neema Yesu, umejaa, amejaa neema, jaa neema Yesu amejaa. Imani wa baraka, ni wa baraka Yesu ni wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama maandalio ya moyo ni ya vijana, ni ya kwako. Okay, ukisoma Isaya 55 na ule mstari wa 10 na wa 11, anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kutoka 18:19 anasema sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe uniletee maneno yako. Anasema sikiliza sasa neno, nitakupa shauri. Shauri ni kesi. Nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja na wewe GPK, kwa ajili ya vijana wa Bunda, na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, uniletee maneno yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoa maagizo katika Kutoka 18:20, nawe utawafundisha zile amri na sheria, utawafundisha zile amri na sheria. Akasema nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea, nawe utawafundisha amri na sheria. Tutaenda kujiachia mbele za Bwana ili tutengeneze nafasi ambako Bwana anapokuja anakuja kukaa. Ukisoma Kutoka 25:8 anasema nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo pamoja na hayo uniwekee mahali pa kukaa, maana nataraji baada ya maombi yenu mtajaliwa kunipata. Simama kwa miguu yako. Shetani amewaonea, wamefika mahali hawajui njia ya kuiendea. Mungu unawajua kuliko ninavyowafahamu, na maono haya ulionipa ee Bwana na yapate kutimia. Ninafahamu wewe ni Mungu na utabakia kuwa Mungu. Naliadhimisha jina lako takatifu kwa ajili ya hekima. Oh, uliponifunulia maono haya Bwana, ilikuwa ni Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, maana umetufundisha hekima na maarifa ili tukujue wewe, tukazidi kukutumikia zaidi. Bwana, ukatujengee nguvu za rohoni, ili Bwana hizo nguvu zikatusaidie kukabiliana na maadui zetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapoahirisha session hii, Bwana Mungu ukawe pamoja nasi hata katika session inayofuata na nyingine, hata tunapomaliza kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Jina naitwa Jafes Tanaeli. Ni msharika wa usharika wa KKKT Bunda mjini. Ninayo furaha kubwa sana kwa siku njema ya leo ambayo Bwana ameifanya kwa wakati wake. Tumeona mengi kwamba kwa Bwana ndiko sehemu ambapo mali zimesheheni. Tunao ushuhuda mwingi kwamba hakuna aliyewahi kumtumikia Kristo na akashindwa. Vijana wengi katika karne hii tumekumbwa sana na janga hili la utandawazi. Dhana halisi ya utandawazi ni tofauti sana na vijana tunavyolichukulia. Vijana tumekuwa wavuta bangi, vijana tumekuwa ni walevi, vijana tumekumbwa na lile ni kama kokoro hivi la maovu yote. Lakini kwa Bwana kuna raha, kwa Bwana ni amani, kwa Bwana ni utulivu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Castro Vincent Maokola na ni mshirika wa KKKT Bunda mjini, na ni waase vijana wenzangu kwamba hakuna maisha ya shortcut. Kila kitu kinaenda kwenye utaratibu, na hakuna sababu ya kujilinganisha na mtu ambaye amekuzidi hatua 10 wakati wewe ndo unaanza hatua ya kwanza. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, vijana tuwe na mentality moja ya kuamini ya kwamba kanisa sio kwa ajili ya wazee tu. Vijana tunahitajika sana katika kumtumikia Mungu, na vikundi vingi sana ambavyo vinaanzishwa chini ya hema la kanisa mara nyingi vinakuwa vinadumu, kwa sababu mule ndani yetu kuna walezi wa kiroho ambao wanakuwa wanatulea. Hata ikitokea marumbano na mafarakano, tunaweza tukasuluhishwa na wazee wetu wa kiroho.
Majina naitwa Winifrenda Edward Oluga. Ni Mkristo ambaye ninasali katika usharika wa Bunda mjini, tukiongozwa na mchungaji wetu, Mchungaji Sube. Kwa hiyo ni lazima vijana tuweze kujitambua, tuweze kuchapa kazi na kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo tumeweza kuhamasishwa kwamba vijana lazima tuchape kazi. Kwa hiyo sisi kama vijana, hasa sisi tunaweza kusema sisi wanawake ama sisi wadada wasichana, tumehusiwa sana kuweza kuchapa kazi na kuhakikisha kwamba tunaposema tunataka fursa sawa 50-50. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hatubagui kazi. Kwa hiyo hata ile hali ambayo tunasema kwamba ujenzi wa ajira, tunaona sasa hivi tunashuhudia kwamba wanawake wanaweza, tunasema wanaweza, lakini wanaweza kwa kuthubutu. Kwa hiyo tuweze kuchapa kazi na tuweze kuendelea mbele. Tunaamini kijana ana fursa kubwa sana, kubwa sana katika nyanja mbalimbali, kiuongozi, lakini kifamilia, hata pia katika masuala mazima ya kanisani. Kwa hiyo kwa umoja wetu hapa leo tulivyokusanyika, tunaamini Tutaliendeleza kanisa, lakini pia tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha maendeleo ya kanisa na ustawi mzima wa kanisa unafanyikiwa.
Kwa majina naitwa Epifania Adonikamu Lotu, ni msharika wa kanisa la KKKT Bunda mjini. Kama vijana tumejifunza mambo mengi sana, lakini nafasi yako kama kijana katika kanisa, tumejifunza kujua wajibu wa vijana katika kanisa. Tuna wajibu sasa hivi tunaendelea na utaratibu wa kujenga kanisa, lakini sisi kama vijana mnaona hata leo tumeanza tayari kuchanga kwa ajili ya kanisa letu, kwa sababu nafasi kubwa sana ya mwendelezo wa kanisa unategemea sisi vijana.
Jina langu naitwa Mchungaji Charles Yona Sube Pamba, ni mchungaji kiongozi katika usharika huu wa Bunda. Vijana ndiyo nguzo ya kanisa. Ukiangalia kwa asilimia kubwa makanisani, vijana ndio walio wengi. Kwa hiyo kanisa hili liendelee, lazima vijana waelimishwe vya kutosha. Kwa hiyo mchakato tunaofanya sasa ni kuwafanya vijana watambue kwamba wao ndio sehemu ya kanisa na wao ndio nguzo ya kanisa. Na kwa kuwa vijana ndio walio wengi, kwa hiyo vijana wakielewa vizuri neno la Mungu na kuelewa ni namna gani vijana wanaweza wakalitumikia kanisa, kanisa litaendelea na litakuwa endelevu kwa sababu watakuwa wanalishana. Na kwa kuwa sasa hivi tuko katika sayansi na teknolojia, vijana wanafahamu mambo mengi sana. Lakini pamoja na kufahamu mambo mengi, tunataka vijana wafahamu mambo mengi katika neno la Mungu ili wapate kuwasaidia. Wanatumia WhatsApp na nini. Kwa hiyo zile WhatsApp zitumike tu katika masuala mengine, zitumike katika masuala ya kueneza Injili. Na kwa njia hiyo ndio sasa hivi tuko katika mchakato wa kuwafundisha kujitambua kwamba sasa wao ndio wanatakiwa kulibeba kanisa ili wawasaidie hawa wazee kuendeleza kazi ya Mungu.